Waamuzi 15:18 anasema, kisha akaona kiu sana,
hadi 19 Kisha akaona kiu sana,
akamwita Bwana akasema,
akamwita Mungu. Hebu katikati ya kiu, sema katikati ya kiu, ninamuita aliyo juu.
Katikati ya kiu Ninamuita aliye juu.
Mimi nashangaa mwingine eti anakutana tatizo, anasema niliacha kanisani kwa sababu nilikuwa na shida. Ndio siku ya kwenda sasa. Eti nilikuwa kuna malaria imenikamata, yani sijui nilikuwa naona kama kitu gani, yani hapo ndio kusema kwamba nakwenda. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Katikati ya kiu nalimwita nani?
Bwana.
Ehe.
Wewe umetupa wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako.
Ndiyo.
Na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa.
Unaona. Sasa Bwana, yani katikati yake wakaanza kumwambia Bwana, sasa Bwana ni wewe ambaye mimi ndio tegemeo langu. Angalia sasa hapa nitakufa kwa kiu. Unajua unatakiwa uwe na hoja, uwe na maombi. Nitakufa kwa nini?
Kwa kiu.
Halafu nitakufa katikati ya watu wasiotahiriwa, watu ambao hawajakutana, hawajakubali tohara. Tohara. Yaani tohara ni kukubali kuzaliwa mara ya pili. Ni aibu nife katikati ya watu waliokuwa wananicheka ibada zangu. Niangamie katikati ya watu ambao walikuwa wananicheka wokovu wangu. Haya mambo yatokee katikati ya watu waliokuwa wananibeza maombi. Bwana, hii ni aibu. Hii ni aibu. Ni aibu. Itakuwa aibu. Akaanza kumpasha Mungu, lakini huku ana kiu. Katikati ya kiu, maana unaposema kiu mamangu, katikati ya hitaji ulilonalo, hitaji ulilonao ni kiu.
Amina.
Ni nini? Ni kiu.
Kiu.
Tazama watu wanajua mimi nakwenda kanisani. Tazama nimesikia wengine wanasema tuone na maombi yake. Tazama nimesikia wengine wanasema tuone na ibada zake. Baba, katikati ya kiu yangu nikimalizikia hapa, mtaji wangu ukifia hapa, maisha yangu yakaporomokea hapa, watoto wangu wakiishia hivi, Baba ni aibu. Ni aibu. Ni aibu. Alimuomba Mungu akamwambia ni aibu. Itakuwa ni fezea. Mungu aliposikia maombi hayo, mahali pagumu, katikati ya mwamba, katikati ya mwamba, mahali ambapo unapoomba lakini bado wewe mwenyewe akili zinakuambia haiwezekani. Mbona mambo ni magumu? Fulani alinipa mtaji ukafa, leo nitaomba kwa fulani utatokea wapi? Hivi kweli katika hali hii biashara imegoma, hii nyumba itaisha, biashara imegoma, haya mambo yatakwenda, biashara imegoma, inawezekana kweli watoto wangu wakarudi, au watoto wangu kweli kielimu watarudi, au mambo yatawezekana, nitapata mtoto kweli? Mbona nimeshashindikana, mambo yalishashindikana, miaka ilishaenda, vitu vimeshindikana. Itawezekana, lakini katikati ya kiu yako haukutulia, haukunyamaza, na katika hilo Bwana anapasua mahali pagumu, Bwana anapasua mwamba.
Yes. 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 Amina. Amina. Amina, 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 amina.
Ayayayayayaya. Katikati ya mwamba, katikati ya mwamba.
Yes. Mwamba.
Sasa huyo Mungu tunaomsoma aliondoka kwenye Biblia mpaka leo yuko hai.
Amina.
Mpaka leo ndio unaacha mambo yako unakuja kumuomba.
Ndio.
Unahudhuria kanisani, unakwenda kanisani.
Amina.
Rafiki yangu, ngoja nikwambie, pambana katika maisha, nenda vipi, lakini linda uhai wa imani.
Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Katikati ya shida msihi yeye aliyokuumba.
Amen.
Katikati ya maneno msihi yeye aliyokuumba.
Amina.
Usikubali maombi yakakata.
Ndio.
Ndiyo silaha yako na ndio uhai wako, na ndio anaweza akakuongoza katikati ya gharika.
Amina.
Wote walilinda maombi, walilinda imani. Walipolinda, Mungu alipasua maji katikati ya jangwa na wakapata kunywa na wakaburudika.
Yes.
Na wewe uliosimama wakati wa shida, wakati wa shida, wakati wa shida, haujanyamaza kimya, Mungu akakurudishie, Mungu akurudishie, Mungu arudishie.
Amina.
Pokea.
Simama na kusimama.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.